This is BMTV online channel.
Kwa niaba ya kundi letu la wakali wa VIPB, alihusiana na mpira inahusiana na masumbwi kwa sababu ndio imekuwa kama habari ya mjini. Kwa majina naitwa Daudi Yanga, ni katibu wa tawi la wakali wa VIPB. Niko na wenzangu hapa ambao ni wana VIPB, ilipo Yanga na sisi tupo. Sisi tutaka tumwambie Mwakinyo ambaye ni bondia huyu, sisi mashabiki wa Yanga tunaamini kabisa kwamba Mwakinyo yeye ni shabiki wa Simba. Tunaomba kwamba kama kweli anajua kupigana ngumi, tunaomba pambano apigane na Twaha Kiduku ambaye ni shabiki wa Yanga. Kwa sababu Twaha Kiduku ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tutamshangilia Twaha Kiduku kwenye hilo pambano. Yeye hilo pambano tunaomba wale wanaoratibu ngumi, viongozi wanaoratibu ngumi, mapromota na kadhalika, kama pesa hawana, sisi kama mashabiki wa Yanga kutoka kundi la wakali wa VIPB tuko tayari kuchanga pesa ya kutoa zawadi kwa mshindi.
Naam. Tutainunua hiyo mechi.
Tunaomba pambano kati ya Twaha Kiduku dhidi ya Mwakinyo, ambaye Twaha Kiduku tunaamini kwamba show show mlingoti bendera chuma mlingoti chuma, yani ni show show. Kwa hiyo tunaomba pambano kwa vyovyote vile, tunaomba pambano Twaha Kiduku dhidi ya Mwakinyo. Mwakinyo tunaamini kwamba atapigwa hata raundi ya pili afiki kutoka kwa Twaha Kiduku.
Na hii
Ndio maana hata kwenye Instagram kaamua kumblock kabisa,
Mimi nikazie kwa ndugu yangu hapa Jimmy.
yes.
Kwenye swala la mkoko. Kuna watu walikuwa wanaleta leta tunaenda tunamtaka mkoko. Yaani kuota ndoto kwamba Chama anatoka mkiani kuja Jangwani ni matumizi sahihi kabisa ya usingizi. Ila kuota ndoto Mukoko Tonombe anatoka Jangwani kwenda mkiani ni matumizi mabaya ya usingizi.
Lakini kwa kuongezea
Nachosema hivi, hao labda waende wakanunue ukoko kwa mama ntilie, sio Mukoko Tonombe tunemjua sisi.
uzo
na kwa kuongezea tu hapo. Kwa kuongezea tu hapo.
Baba.
Sisi tunawaomba subiri. Sisi tunawaambia na kuunga na wewe mkono ndugu yangu. Tunawaambia Simba, unapoota ndoto unaenda chooni, angalia, si kila choo unachokiota ndotoni unatakiwa uende, vyoo vingine utadhalilika. Mo Dewji, hii African Lion kama mnakumbuka ilikuwa Mbagala Market, aliinunua hii timu ilimshinda. Ni kwa sababu hana uwezo wa kuendesha mpira kisasa kwa kutumia fedha zake.
ikashuka akaenda Singida United.
Amekuwa baili, akaenda Singida United nayo ndio hiyo mnaiona akaipromosha. Kwa hiyo mwisho wa siku yule ni mjanja mjanja. Sasa anataka na
Na safari ataishusha daraja Simba.
Na ndio maana akaanza kuita Mo Simba.
safari na yeah, na muunga mkono kwa Twaha Kiduku.
Ndio anakoelekea.
Twaha Kiduku tunaamini kwamba ni Yanga na Mwakinyo ni Simba, si ndio? Sasa sisi tunasema kama hizi timu za mpira zimecheza zimetoka sare, why yeye anamuogopa Twaha Kiduku?
Ndio. Na hadi Instagram kamblock.
Kwa nini Instagram anambloku? Hebu aingie uwanjani tumuone kama kweli yeye mwanaume.
Mwakinyo anamuogopa Kiduku, tunataka hilo pambano.
Yeye anasemaje?
Kwa nini anamuogopa?
Dula Sekeli, malizia.
Kwa nini anamuogopa? Kwa kweli unajua ngumi bwana Mwakinyo.
Kwa nini unaogopa?
Kwa nini unaogopa kupigana na Twaha Kiduku?
Mapromota tupo.
Na Papolota show show.
Umesikia? Umesikia? Umesikia?
Show show.
Yeye Mwakinyo anasemaje? Mwakinyo jana, ngoja.
Show show.
Mwakinyo jana anasemaje? Anasema kwamba mimi nimepigana mashindano mengi sana kimataifa na nimetoka sehemu zote.
Anapewa mabondia mama ntilie wa Ulaya huko.
Lakini nikwambiaje, Mwakinyo mtu ambaye alopigana naye juzi, mechi ya juzi, sawa, yule jamaa ana miaka 49. Unaelewa?
Kumbe Onyango.
Umri sawa na Onyango.
Onyango.
Umri sawa na Onyango.
Huyu jamaa, huyu
Yule mwenyewe unamdondosha wewe.
Yule hata
Mwakinyo ana miaka 24. Acha na kwa tofauti.
tukimpa
Hebu na mfano mimi. Mimi hapa nilipo nina miaka 26.
Au niombe pambano na Mwakinyo mimi hapa.
Sawa.
Mwakinyo hata anampiga.
Hapana, usiombe naye. Ila kitu kimoja ambacho nimwambia Mwakinyo, unajua siku zote hata pambano la mipira inatokana kwa kusema ambacho upotokea. Usimwogope yule Twaha Kiduku.
Ya tunalitaka atamuua yule shosho, ngumi yake kilo 20 ya Twaha Kiduku.
Sawa, kusema kwamba eti mimi niko ngoja samahani kidogo. Eti kusema kwamba eti mimi nina uwezo wa kumpiga, sawa, kumpiga kwamba Twaha Kiduku. Twaha Kiduku akasemaje? Wewe sawa umepitia mapambano yote, ila nakuomba, naomba mimi na wewe tupambane.
Bingwa wa dunia Twaha Kiduku bwana.
Wewe si bingwa wa dunia ambao unajitambua wewe, njoo basi tupambane mimi na wewe. Anakaa na lemba lemba, mimi siwezi kuja.
Akubali. Atajingea.
Siwezi kuja. Afu kingine niwaambie wana Yanga kuhusu Mukoko Tonombe tuishia akishinda.
Atajingea, atakufa. Tena amepigwa KO.
Wale ni mali ya Yanga miaka miwili mpaka anaingia kaburini.
Atapigwa KO.
This is BMTV online channel.